Kwa hiyo umesikia Bwana Wambili, unajua tunasahau vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuleta maendeleo.
Naam, naam. Mm.
Leo nadhani katika vitu ambavyo inabidi tuwashirikishe wananchi ni inabidi tulime bia.
Yes. Bia inabidi ilimwe na bia ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwa sababu katika mazingira ya kawaida haswa maeneo ya hapa mjini, kila jioni watu lazima wapate bia.
Ndio. Lazima wapate bia. Kwa hiyo mimi nadhani watu hawajui tu, na kiukweli mashamba ya bia mjini hapa tunayo mengi sana, na tunaangalia tu namna gani ambavyo tunaweza tukayasogeza mikoani na sehemu zingine ambapo mashamba hayapatikani, lakini mashamba yako mengi sana, bia zinalimwa sana, mashamba ni makubwa na watu wanapata bia fresh kutokea shambani mpaka wanakunywa
Mm. Tunayo mengi. Mm. Na mashamba yetu ni makubwa. Mm. Yaani bia inapatikana hapo hapo. Yaani bia mbichi kabisa wanasema wenyewe.
bia mbichi kabla haijakomaa sana, haijawa gongo.
Kabla haijakomaa sana, unajua ikikomaa sana ndo kama ulivyosema, unapata gongo, unaweza ukapata mavitu ya ajabu ajabu, mataputapu, kuna pombe inaitwa mataputapu, unapata vitu vya ajabu.
Pingu, unajua pingu zile zilikomaa sana.
Kwa hiyo cha msingi ni kwamba labda kama watu walikuwa wajui ni kwamba wanaweza wakajiuliza kwamba sasa ili uweze kufanya kilimo cha bia, mbegu ni nini? Mbegu ni hizi bia ambazo tayari zishatengenezwa, hatujastuka tu. Ndio maana zinatengenezwa kila siku.
Hatujashtuka.
Lengo lao ni kutusanua kwamba unavyoona kreti ya bia ile ni mbegu, ni kwa ajili ukapande ili uweze kuvuna bia nyingi.
Mbegu kwa ajili ya kupanda bia zingine nyingi.
Na ukishapata hizo crate. Sasa tofauti ni kwamba mfumo wa upatikanaji wa hizo mbegu haziji kwenye kreti. Yaani ili upate mbegu ili ukapande uvune bia ambazo utaziweka kwenye kreti ni kwamba zinauzwa kwenye mabalo kama nguo, kama nguo.
Kwenye mabalo kama nguo. Okay.
Kwa hiyo mbegu ya bia inapatikana kwenye mabalo na utaratibu ni ule ule. Sehemu ambapo unaenda kununua yale mabalo ya nguo na mabalo ya mbegu za bia yanapatikana pale pale, maeneo kama Mnazi Mmoja ni maeneo maarufu sana, Ilala, Karume, unaweza ukapata mbegu za bia zilizopo katika mfumo wa mabalo.
Mnazi Mmoja au ukifika Ilala, Karume, pale pia unaweza kupata mbegu za bia.
Kwa hiyo
Na tuliambia watu kwamba mashamba yako mjini, labda watu hawajui. Tuambie tu mashamba yako mengi. Shamba letu maarufu sana ambalo liliungua hivi karibuni,
Aisee, tulipata hasara kubwa sana. La Chazi ni shamba letu kubwa sana la bia ambalo lilikuwa linatuingizia dola 35,000 kwa siku.
la Chazi, lile ni shamba letu kubwa sana la bia. Ilikuwa inaingiza hela nyingi sana kwa siku, dola 35,000 kwa siku. Lakini pia tuna mashamba mengine madogo madogo kama 4040, Kidimbwi, Tips pia ni mashamba yetu.
Ni mashamba kama Forte Forte, Tipsy, yale ni mashamba ambayo tunapanda bia zetu pale
Yale ni mashamba, hamjui kwamba pale tunapanda bia pale na tunazivuna zikiwa tunazisafirisha kwenda nje.
kwenda mikoani,
Kwa hiyo mikoani Sinza tuna vibustani vidogo vidogo vingi sana kwa ajili ya kulima bia.
vidogo vidogo vingi. Ukiachana na Sinza tuna vijiwe vyetu, tuna vibustani pia ambavyo vinapatikana maeneo ya hii njia hii ya Kimara hii, kama unaelekea Mbezi tuna vijiwe, yani tuna hivyo vibustani bustani vingi vingi vingi, vibustani ambavyo tunalima hizo bia.
Vibustani vya bia.
Lakini pia ukielekea hii njia ya kama unaenda Gongo la Mboto, kama unaenda huku Kurasini pia nilikuwa nimesahau Kurasini, tuna Kurasini hatuna vibustani.
Ndio.
Kurasini tuna mashamba kabisa.
Mashamba.
Nadhani unalikumbuka shamba letu la Liquid.
Ndio.
Ni shamba ambalo tulimpa paka mtu ambassador kwa ajili ya kulitangaza, tuweze kupata watu waje kufanyeje, waje kupanda, si ndio?
Kwa ajili ya Ndio.
Waje kuchukua tenda kwa ajili ya kupanda bia, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ile ni miongoni mwa shamba letu kubwa, shamba la Liquid.
Na kuna shamba lingine sasa hivi limekuwa maarufu sana, watu hawajui tu, tulilificha kwa muda fulani.
Yeah.
Shamba la Juliana. Juliana pale ni shamba letu pia ambalo linalima bia vizuri. Na bia zinalimwa kwa sababu ardhi ya pale ni ardhi yenye uchumvi uchumvi karibu na bahari.
Uchumvi uchumvi ipo karibu na bahari.
Kwa hiyo kwenye ardhi yenye uchumvi uchumvi bia ukizipanda huwa zinaota vizuri sana.
Zinaota vizuri sana.
Na kwa maeneo yenye joto unakuta sometimes bia inakuwa inakauka, miti yake inakauka, kwa unakuta unashindwa kutoa bia.
Inakauka, badala ya kuvuna bia unaweza ukaja ukavuna vitu kama makuti.
Makuti
Ukivuna makuti utapata tabu sana.
au mikaukau.
Au unaweza ukavuna kaukau, au unaweza ukavuna mibono. Sasa
Mibono hapo umesema kweli. Maana mimi nakumbuka nilikuwa na kabustani fulani hivi nyumbani. Nimejitahidi kupanda bia zangu vizuri kabisa, nikazimwagilia, nikaacha maji yakawa mengi.
Yes.
Kwa hiyo unajua bia zile zina mchezo, zinanyonya maji.
Zinanyonya maji sana.
Kwa hiyo zikinyonya maji mwisho siku ndo natoa mibono. Kwa hiyo mimi nadhani hilo liko wazi.
Ndiko watu wakumbushe tu mbolea ambayo inahitajika ya kuweza kusababisha bia iweze kustawi.
Itakatumika kwa ajili ya kilimo.
Kwa hiyo mbolea nzuri ni mbolea ya hizi za asili. Ehe, ozesha lima takataka yale, ukishaozesha unaenda ukishapanda na ili ya bia zako unakuja unamwagia kwa juu.
Bia hapa.
Na upandaji wa kilimo cha bia ili unapanda tu kama mahindi, vishimo vishimo vidogo vidogo, unachomeka chomeka zile mbegu zako baada ya kuzichukua
Vishimo vidogo vidogo unachomeka chomeka. Na usisahau kuweka vile miti vinakaa hivi kwa ajili ya kuku.
kwa ajili ya kuku kuzuia wanakula sana mbegu za bia.
Kuku wanakula sana mbegu za bia.
Kwa hiyo lazima ukumbuke pia kuchomeka vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho cha kuwakumbusha tu, upaliliaji lazima uzingatiwe.
Unazingatia upaliliaji.
Ukitaka kuvuna bia ambazo ni nzuri, zimestawi vizuri, na tunavyosema bia zimestawi vizuri, labda tu tuachane ni kwamba bia ambazo alkoholi yake iko sawa.
Iko sawa sawa.
Ukitesti tu hivi
Unaona sawa sawa.
ya kwenda mzee. Kwa hiyo lazima uzingatie upaliliaji, umwagiliaji wake, kama ulivyosema bia zinanyonya maji. Umakini unahitajika wa hali ya juu.
Na bia watu wamekuwa hawazilimi sana. Na sasa hivi pia tumempata kijana wetu ambaye tumempa ubalozi ili awe ana motivate watu anahamasisha watu walime bia.
Hawazilimi sana. Ubalozi anahamasisha
Bwana Mario tumempa ubalozi na ameachia ngoma ya bia tamu.
Bwana Mario, bia tamu hii.
Ili ni kuhamasisha watu waendelee kulima bia ili waendelee kupata hela zaidi na zaidi.
Watu walikuwa hawajui kwamba ile ngoma imetolewa kwa makusudi gani. Hiyo ngoma imetolewa kwa sababu kuendelea kuhamasisha ulimaji wa bia, si ndio? Mario tulimuita, tukakaa naye, tukadiskasi, tukaona kwa nini asifanye kitu kama hicho, kwa motivate watu wajihusishe na kilimo hicho, wapate mashamba mazuri. Na kuna mashamba ambayo tumeyafungua hivi juzi juzi hapo Kigamboni kule, sijui unaelewa, kuna vimashamba vidogo vidogo ambavyo kuna vitalu ukipita
Ndio. Kuna vitalu pia ukipita kwenye nani pale, kwa mfano pale maeneo ya mpakani kuna kakitalu ketu kapo pale.
kuna kakitalu, unaweza ukafika pale ukalima. Kwa hiyo Bwana Mario bwana ametusaidia. Tumepokea simu nyingi sana, watu wanataka kupata mbegu na tumewaambia jinsi zinavyopatikana. Sisi sio wachoyo.
Sisi wachoyo kiukweli.
Utatupa tu gharama kadogo sana kwa ajili ya kukuelekeza, unajua
Maelekezo tu kwa sababu tuna watu wengi wa kuelekeza, kwa kile kidogo ufidie gharama.
kwa kipindi. Yes, kwa hiyo iko wazi kwamba ni kilimo ambacho kinalipa na maeneo kama mikoani, eneo ambalo linaongoza, tunaongoza kwa kulima bia ni Moshi.
Moshi ndio eneo ambalo linaongoza kwa kulima bia.
Iko wazi.
Lakini kuna maeneo ambayo bia hazilimwi sana, mfano maeneo kama Mtwara kule, tungeshauri wasitumie mbegu za chupa, watumie mbegu za kopo.
Mbegu za kopo
Ya, ukichukua bia za kopo zile ukazipanda vizuri zile kwa maeneo kama Mtwara ambao kule hali ya hewa yake si rafiki sana, unaweza ukatoa bia nzuri kabisa yenye kiwango cha ajabu mpaka mwenyewe ukakifurahia.
Mtwara. Yeah.
Kwa hiyo tunaendelea kupeana nini ambacho kinataka kifanyike.
Hints, lakini mwisho wa siku ni kwamba tuzingatie sana swala la muda wa kusubiria mpaka kuvuna bia. Ni miezi 3.
Miezi mitatu unapata bia moja kali safi.
Bia moja kali sana, standard imetulia. Lakini kama itapitiliza hapo utavuna mavitu ya ajabu ajabu. Utavuna madude yenye alkoholi kubwa sana, yani unavuna mabalini, unaweza ukavuna hata makeivanti humo au mabanana.
Unaweza kuvuna mabalimi au mabanana.
Sasa ni vitu ambavyo kama itakuwa imepitiliza muda wake utapata tabu, kwa sababu utavuna vitu vikubwa sana ambavyo hukuvitarajia.
Ndio.
Lakini ukivuna chini ya hapo unapata gongo, unapata wanzuki, unaweza ukapata mataputapu, kuna vitu vile mataputapu, mbege.
Unaweza kupata gongo, unaweza kupata wanzuki na vitu vingine kama hivyo. Mimi mbege, mimi nadhani iko wazi. Kilimo cha bia ni kilimo ambacho bila shaka kinaweza kikatusogeza katika maendeleo ya hapa na pale.
Iko wazi.
Kwa hiyo watu jamani, tulime bia. Mashamba yapo, mkitaka mbegu mtuambie tuwaletee, tuwafundishe namna ya kupanda, namna ya kuziweka, namna ya kumwagilia, kupalilia na vitu vingine kama hivyo.
Ya kupanda, namna ya kuzipalilia, mbolea inayohitajika.
Kuna wengine wanapalilia kwa kuzichoma. Ukizichoma zile kwa kupalilia kwa kuzichoma, unakuja unaleta athari kubwa katika mazingira, lakini kwenye mapafu kwa yule mnywaji wa ile bia.
Lazima itamharibu mapafu yake.
Kwa hiyo lazima uzingatie kwenye swala zima
La ulimaji wako.
la ulimaji. Mimi nadhani iko wazi bwana Wambia.
Iko wazi.